Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika na nipo na mchambuzi wa kipindi cha mjadala katika mada ambayo tunaangazia dereva wa Kenya ambaye alikuwa akiendesha lori la mafuta, ambaye dereva huyo alikaa takribani masaa 6 kwenye maji baada ya lori hilo kuzama, na yeye mwenyewe alisema kuwa maji yalikuwa madogo ila baadaye yakaongezeka. Sasa aliwezaje kukaa masaa 6 yote? Lakini tumeona pia amekuja kuokolewa na ndege aina ya helikopta na kama hivyo. Niko na Uncle G, tunaenda kuangazia majanga kama haya na namna ambavyo amemuokoa vipi kwa upande wa Afrika, ama kwa nini imekuwa uokoaji unachelewa japo watu wanaokolewa, kwa sababu kama saa 6 ni mengi sana, na inasemekana kwa mtu huyu taarifa baada ya kuzama kwa hili lori, taarifa ilisambaa haraka sana, ila mwisho wa siku ameokolewa. Tutaenda kuangalia kwa ufupi zaidi kwa namna ambavyo tukio lilivyo na Uncle G. Uncle G, umeshuhudia tukio, labda unazungumza kitu gani?
Kwanza nizungumzie matukio ya aina hii. Matukio ya aina hii yamekuwa yakitokea sana ukanda wa Afrika Mashariki na hususan taifa la Kenya. Kwa miaka mingi nimekuwa nikishuhudia kupitia vyombo mbalimbali vya habari vikiripoti ajali za namna hii, magari kusombwa na maji. Kuna kipindi kama nakumbuka pia kuna basi lilianguka, lilisombwa na maji kipindi fulani Kenya hiyo hiyo. Lakini nadhani hata mwezi haujaisha pale Arusha. Pale Arusha kuna tukio ambalo lilitokea la familia ambayo walikuwa wanaenda kwenye mahafali ya mwanafunzi wao, mtoto wao, lakini mwisho wa siku wakasombwa na maji na gari ilikuwa aina ya Noah na ilipelekea maafa yalitokea, tuliona. Na ajali za namna hii zimekuwa mara nyingi pia zikigharimu maisha ya watu ama kuwachukua uhai au hata kuwapa ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea na saa nyingine huwa vinatokea kwa sababu pengine ya ubishi wa madereva. Sehemu inaonekana kabisa na maji, lakini dereva anajiaminisha kwamba mimi hapa nitapita. Lakini kitaalamu ni kwamba katika eneo ambalo lina maji, maji unaweza kusema ni madogo, lakini madogo ya kiasi gani? Kama dereva huyu wa Kenya anatuambia maji ni kidogo, lakini maji yalikuwa kiasi gani? Kwa sababu kisheria au kitaalamu maji yakishafika sentimita 30, yani urefu wa ile rula ya kawaida tunazozitumia hizi shuleni, ofisini, sio vizuri kupitisha gari lako, kwa sababu kuna wakati unaweza ukapitisha, lakini yale maji yakawa yana nguvu kubwa kushinda gari ikashindwa kutembea, ama pakawa pia pana utelezi, au wakati mwingine anapotokea mafuriko, wakati mwingine yanaharibu miundombinu. Kuna maeneo yana madaraja na nini, miundombinu na karavati hizi, wakati mwingine miundombinu inabebwa na yale maji. Kwa hiyo wewe huwezi kupima maji kwa macho kwa sababu huoni pa kupita. Ni bora hata safari ukafanya nini, ukaahirisha au ukatafuta njia mbadala ya kupita kuliko kulazimisha kupita katika eneo ambalo linaweza kukugharimu maisha au likakugharimu ulemavu wa kudumu. Kwa asilimia kubwa, sio wote, asilimia kubwa matukio kama haya yamekuwa yakitokea kwa sababu ya ubishi wa madereva baadhi yao, lakini ni wengi zaidi kuliko zile ajali ambazo zinatokea for emergency. Saa nyingine tunaona kuna magari yanabebwa yakiwa yamepakiwa maeneo, gari liko sehemu. Nakumbuka miezi kadhaa nyuma kama tulivyoripotiwa na mwandishi wetu wa Morogoro, ilitokea mtu anaamka asubuhi, lakini anakuta gari lake lipo kilomita kadhaa kutoka nyumbani kwake na halifai, limebebwa na maji kwa sababu ya mafuriko. Kwa majanga ya mafuriko pia yamekuwa yakiathiri, tumeona nchi mbalimbali za ukanda wa chini ya jangwa la Sahara, mafuriko yakitokea wanapata athari kubwa sana ya magari na mali zingine, kwa sababu kama hili tunaona lilikuwa tenki la kubeba mafuta, mafuta au gesi. Mara nyingi gesi na mafuta pia wanabeba kwa kutumia tenki.
Hili ni gari la lori la limebeba mafuta.
Ndio. Kwa ukiangalia kwa tenki kama hili, Umesema au tukiangalia kwenye clip, kwa sababu nalifaa kwenye kile ambacho nimekitazama kwenye ile video clip na ulichokiongea kwenye kipindi hiki kwamba amekaa masaa 6 akiwa bado hajaokolewa. Mara nyingi gari huwa ikiingia kwenye maji inazama, lakini huyu dereva kingine kilichomuokoa ni kwamba tenki la mafuta au la gesi sio rahisi kuzama, kwa sababu mafuta na gesi ni vitu ambavyo havina uzito, kwa hiyo vinapelekea kuendelea kutengeneza mazingira ya chombo kuendelea kuelea. Kwa hiyo dereva hiki pia kimemsaidia. Lakini kuna kitu ambacho nimekizungumza cha muhimu sana kwamba uokoaji unachelewa. Uokoaji unachelewa kwenye majanga mbalimbali, sio majanga tu ya mafuriko. Hata majanga tunaona majanga ya ajali za barabarani, tunaona majanga ya moto,
Hata ikitokea tukio labda kuna majambazi au nini, mkipiga simu unashangaa watu wanakuja tukio lishapita.
moto. Kuna udhaifu ambao upo kwenye wahusika ambao wanahusika na masuala mazima ya uokoaji, kwa sababu kuna wakati mwingine matukio yanatokea, unakuta una taarifu mamlaka, lakini mamlaka wanakuambia labda pengine vifaa vyao vina changamoto, mara sijui namna gani, sababu zinakuwa ni nyingi sana, lakini sababu ambazo ukija kuzipima kwa baadaye unaona ni sababu dhaifu, kwamba wao wenyewe wahusika wanakuwa ni dhaifu, kwa sababu kama kitengo kipo kwa ajili ya kusaidia majanga, ina maana kwamba hakitakii kuwa tayari wakati wa majanga, inatakiwa kiwe tayari kabla ya majanga kutokea. Ina maana janga likitokea, wao wako tayari kwenda wakati huo huo. Sasa tuchukulie mfano ajali za maji, ajali za nini? Za moto, labda nyumba imeungua. Unawapigia wahusika wanakwambia gari letu halina maji ya kuzima. Hii ni sababu dhaifu. Kwa nini kama nyinyi kazi yenu ni hiyo, kwa nini mkae gari halina maji? Unaona ni dhaifu. Tuchukulie kwa kesi kama hii ambayo imetokea pale Kenya ya tenki kuzama kwenye maji. Laiti kama ingekuwa tenki labda limeshikwa na moto, masaa 6 wangelikuta. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kuna udhaifu ambao upo, na hii naona ni nchi nyingi za Kiafrika bado kuna
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G na mtazamaji, naamini utakuwa umejionea clip na dereva huyu ambaye amekaa kwa masaa 6 ndani ya maji akiwa ameshikilia, yuko juu ya gari. Na inaonyesha dereva huyu alikuwa mjanja na makini, alipanda juu. Lakini unajua namna ambavyo ukimwangalia hapo, kukaa kusimama hapo, maana sio kukaa chini, ni kujitega masaa 6, sio mchezo. Amepigania maisha yake, lakini mwisho wa siku tumeona amepata kuokolewa. Mtazamaji, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, kipindi ni Mjadala, lakini clip ni kwa tumeipata kupitia mtandao wa BBC Swahili. Asante.